Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Ibrahim Lipumba amemshauri Rais Samia Suluhu Hassan kujiwekea malengo ya kutoa tuzo ya Mo Ibrahim ya utawala bora unaojali misingi ya demokrasia. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amewataka mawaziri na watendaji wa serikali kupewa mikataba ya kupima utendaji wao. Na nukuu, Rais Samia ajiwekee lengo la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim. Huyo ni tajiri aliyeanzisha taasisi za kushawishi nchi za Afrika kuwa na utawala bora. Wanaangalia marais waliostaafu na waliotimiza vigezo vya utawala bora, alisema Profesa Lipumba. Pia alisema wakati huo ambao Rais Samia yuko kwenye fungate la uraisi, anapaswa kujipanga na kujijenga kisiasa badala ya kutafuta maslahi. Alisema kuwa Rais Samia alikuwepo kwenye bunge la katiba, anajua mabadiliko hayo yanawezekana. Bahati nzuri amemteua Profesa Kabudi Wizara ya Sheria na Katiba. Matumaini yetu kwamba tuwe na katiba yenye maoni ya wananchi. Alishauri Rais Samia kuwapa mikataba ya utendaji mawaziri na watendaji wa serikali ili kupima utendaji wao na kuwawajibisha. Huku akitoa mfano wa kukamatwa kwa aliyekuwa mkurugenzi wa mamlaka ya bandari TPA Deusdedit Kakoko. Profesa Lipumba alisema Rais Samia ameonyesha uwajibikaji. Na nukuu, kwa mazingira yaliyopo Rais Samia na Dr. Philip Mpango inabidi wawape mkataba wa uwajibikaji mawaziri. Baada ya mwaka ule mkataba unapitiwa na kuona je, umetimiza yale mliokubaliana, ili kutumbuliwa kuendana na mkataba huo. Kuhusu maambukizi ya COVID-19, Profesa Lipumba alimshauri Rais Samia Suluhu Hassan kurejea kwenye msimamo wa awali wa hayati John Joseph Pombe Magufuli, huku pia akishauri serikali kukubali maelekezo ya Shirika la Afya Duniani WHO. Pia alimshauri Rais Samia kutekeleza miradi yenye tija ambayo haikutekelezwa na serikali ya awamu ya tano, ukiwemo wa uchimbaji wa chuma wa Liganga na Mchuchuma na bandari ya Bagamoyo. Kwa upande mwingine, alishauri serikali kutafuta njia mbadala za kuendeleza miradi iliyoanzishwa, huku akitaja ununuzi wa ndege za shirika la ndege ATCL na ujenzi wa reli ya kisasa SGR na mradi wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere Rufiji. Mimi ni Roda Makama.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.